Atapewa miti moja aende apande nyumbani. Tunafanya namna hii kwa sababu His Excellency the President William Ruto amedeclare hii siku kuwa siku ya mazingira, siku ya kukumbuka mahali tunatoka, kukumbuka misitu yetu, kukumbuka ya kwamba miti ni uhai. Na vile tumesema, tukiwa na miti tunakuwa na chakula, tukiwa na miti tunakuwa na matunda, tunakuwa na dawa, tunakuwa na mbao ambayo itatusaidia kujenga. Kwa hivyo leo tuko hapa kuadhimisha hii siku ya Mazingira Day, na tunafurahi ya kwamba wanafunzi, walimu, nataka kushukuru mwalimu wa shule hii, Mwalimu Sauda, kwa kutukaribisha hapa na community ya Chebukaka na wanafunzi na Catholic Church hapa na watu wengine, wadau wengine, na sisi tuko na furaha ya kwamba tumerudi. Mimi ni kijana ya hapa, nyumbani ni hapa tu Kachonge, kwa hivyo niko nyumbani kabisa. Nilibatizwa hapa Chebukaka Catholic Church, so mimi najisikia niko nyumbani kabisa siku ya leo, na nafurahia ya kwamba tumerudisha ile akili, ile mali ambayo Mungu ametupea, tumerudisha kukaa na watu wetu hapa nyumbani ili tuadhimishe hii siku kwa nguvu na tukumbuke ya kwamba miti ni uhai, na ninahimiza kila mtu siku hii tujaribu tupande miti ili turudishe mvua, udongo yetu ikuwe mzuri, mazao yetu ikuwe mazuri. Na langu ni kuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba hii miti ambayo tumepanda iwe miti ambayo itakuwa kubwa na isaidie nchi yetu na isaidie vizazi vijazo. Tutahakikisha ya kwamba hii miti ambayo tumepanda tutailinda ili ikuwe miti kubwa, ifaidi wale watu watakuja nyuma yetu. Ni vizuri sisi tukiwa binadamu tukiishi siku ya leo tukumbuke ya kwamba lazima tuwache haya mazingira better than we found it. Kwa hivyo tunapandia wale watakula saa hii na wale watakuja nyuma yetu, kwa sababu hivyo ndio maisha imepangwa. Asante. Nataka kusema ya kwamba miti yote ambayo tunapanda hapa ni miti ya matunda, na tumefunza hawa watoto vile wanapanda miti, na tunawapea kila mtu miche yake aende apande nyumbani, alinde, akikuwa mkubwa miti yake pia inakuwa kubwa. Na vile unajua matunda, kila mtu anapenda matunda. Kama hii miti yenye tumepanda hapa, tutahakikisha kwamba tumeweka fence hapo. Nimeambia headmistress tutaongea na timu yangu tuhakikishe ya kwamba tumeweka fence hapo. Hii ingine kidogo tunawafunza watoto, ukipanda weka miti round yake ili mbuzi isikule, ng'ombe isikule, ili ikuwe kubwa, na ukumbuke ya kwamba ikikuwa kubwa pia umechangia kuconserve hiyo environment. Kwa hivyo program ambayo rais amesema ni ya kwamba kila PS, kila CS arudi kwa primary school yake, na mimi nimejisikia kurudi Chebukaka RC hapa kwa primary school kupanda miti, na miti ambayo tunapanda ni miti ya matunda, ili wao watoto wanakaa hapa, saa ingine wanakuwa na njaa, tunataka wapate matunda ya kukula, na pia wajifunze ya kwamba yeye anaweza panda miti na hiyo miti ikuje saidie uzazi wengine. Asante.
Very much, members of the Fourth Estate. My name is Senator Consolata Wakwabubi, a daughter of the soil. I'm back here at home to play CSR, that is Corporate Social Responsibility, meaning I am giving back to the community where I was born, bred, and raised. So I want to take this opportunity to thank everyone in attendance and in participation, because growing a tree is a symbol of unity, is a symbol of life, and is a symbol of sustainability. We are here to green our environment as well as reclaiming our identity as responsible climate action champions of this country. And we want to thank His Excellency the President for taking the lead in a patriotic call to run this affair of planting 15 billion trees as an environmental conservation strategy in our country. So we want to thank him, and through this, we are also embracing it as one of the pillars of the Better Agenda, that is bottom-up transformative agenda, which is the key philosophy of His Excellency, the President of the Republic of Kenya. So to my good citizens, I want to encourage each one of you, whether a parent, whether a child, whether a leader, that let us all grow trees. Let us all have strategies of sustaining these trees, taking care of the trees, both for herbal medicinal, that is, Maybe for the shade, maybe for fuel, I mean wood. And also when trees are with us, they are a rain catchment aspect. So tunapopanda miti, tunajua tunavuta mvua. I want to take this opportunity also to sound a warning, a stern warning, these trees, to make them green lodgings, because I really look at the girl child and the triple threat is rampant. It is outstanding. So to my dear brothers, to my dear fathers, uncles na wazee wetu, hatupandi miti ili ikue danguro. It is not a green lodge. We are planting trees for a reason that we have as leaders. Thank you very much for participating and for giving me audience.